WBAF ambacho kirefu chake ni World Business Angels Forum. Hii ni taasisi ambayo inawahudumia vijana au wavumbuzi tuseme. Nasema vijana kwa sababu wengi wanaohudumiwa na shirika hili ni vijana wavumbuzi ambao wamevumbua pia vitu vyao, wamevijaribisha lakini hawajaweza kuviweka kibiashara. Alafu na wale wavumbuzi ambao wamepita kwenye uvumbuzi, wamejaribisha zao lao au huduma yao, na sasa wanaelekea kwenye biashara ndogo ndogo. Hizo tunaziita scale ups, yani wanajaribisha katika eneo dogo kabla hawajaenda kwenye soko kubwa. Kwa hiyo hili shirika limeamua kwamba liwe na ofisi yake kwa hapa Tanzania, pamoja na kwamba limehudumia Watanzania kupitia moja kwa moja makao makuu. Sasa limeamua kuwa na ofisi yake hapa Tanzania, na ni hatua ambayo ni ya kwanza. Wamechukua hatua hii ya kwanza kuwa na ofisi yao nje ya makao makuu kilimwengu. Kwa hiyo Tanzania imekuwa ni nchi ya kwanza Afrika na kilimwengu kuwa nyumbani kwa WBAF kama kiinchi. Lakini madaraka ambayo yamepewa au ofisi hii imepewa ni kama yale ambayo yanafanyika kimataifa. Kwa hiyo ofisi yetu au taasisi ya WBAF Tanzania itawezesha kutuunganisha sisi hasa vijana innovators, wagunduzi na wale ambao maskini wamegundua vitu vyao bado viko kwenye makompyuta, wengine bado viko kwenye mafaili, wataunganishwa na wawekezaji ambao tunawaita wawekezaji malaika. Ni kwa nini malaika? Ni malaika kwa sababu wao wanakupa mtaji, wanakwambia wewe umevumbua kitu chako hichi, basi kiendeleze, tuone mfano wa huduma au wa zao lako. Alafu ukishapita hiyo ngazi au hatua hii, na kuongeza tena mtaji bila riba wala madai yoyote ya fidia.
In Tanzania, with this young generation, I think it is a very important step today to launch this WBAF office because it will connect young entrepreneurs, startups, scale-ups, high-growth businesses, and SMEs of the country with global investment markets. It is very important to connect local startups with global markets because it is the only way to make successful exits in the future, which will create a sustainable economic development for early stage equity markets. So I'm very pleased to be in Tanzania today for joining the opening ceremony of the Tanzania office, because this will be bringing great opportunities for startups of the country. And I'm very pleased to see today startups also joined the opening ceremony, and they also witnessed the mission of and also vision of WBAF, which is to connect the local startups with global investment markets.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.